A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna min ilmi nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa barik lana fihi. Inshallah, ikiwa tunaendelea na durus za kitabu chetu Hilyatu Lubbil Masuni ala Jawharil Maknun li Sheikh Ahmad Damanhuri rahimahullahu ta'ala, na ikiwa ni bado tunaendelea na mukaddima wa shekhe, na leo tuko sehemu ya 5 na ya 6 na ya 7. Na inshallah tutasoma tafsiri ya jumla kama kawaida, na kisha tutaingia katika sharh ya kwenye kitabu chetu hiki, na baada ya hapo tutaweka taaliki fupi katika kurejea kwa mara nyingine ili kupata tuelewe uzuri insha Allah. Amesema shekhe kwamba thumma salatullahi ma tarannama hadin yasuqu al-isha fi ardi al-hima ala nabiyina al-habibi al-hadi ajalli kulli natiqin bid-dad Muhammadin sayyidi khalqillah al-arabiyyi at-tahiri al-awahi. Tafsiri ya jumla anasema thumma salatullahi, kisha rehma za Mwenyezi Mungu, ma tarannama, kwa muda wa kuimba, hadin, mswagaji au ule mchunga ngamia, hadin, mchunga ngamia katika kuchunga kwake, hadin yasuqu al-isa, mchunga ngamia katika kuwaswaga kwake wale ngamia, fi ardhi al-hima, katika ardhi iliyowekewa himaya, yani iliyopigwa marufuku watu kuingia isipokuwa watu maalum. Hadin ni yule mswagaji ngamia akiwa anaswaga yuko anaimba, anawaimbia mwimbo wale ngamia wakati yuko anawaswaga. Thumma salatullahi, kisha rehma za Mwenyezi Mungu, ma tarannama, kwa muda wa kuimba, hadin, mswagaji, yasuqul isa, anaswaga ngamia, yani hadin kwa maana mchungaji, mwenye kuchunga ngamia akiwa anaimba, kama tutavyoona pia katika sharhi ya kitabu. Yasuqul isa, akiwaswaga ngamia, fi ardhi lhima, katika ardhi iliyowekewa himaya, ngome. Ala nabiyina alhabibi alhadi, rehma hizo ziwe juu ya Bwana Muhammad kipenzi chetu mwenye kuongoza umma, Ajalli kulli natiqin biddadi, mtukufu zaidi kuwashinda wote kwa kuongea lugha ya Kiarabu, yani aliyotukuka zaidi kwa kila mwenye kuongea Kiarabu, yeye ni bora zaidi Bwana Mtume Muhammad. Ni fasaha, hakuna anaweza kufikia ufasaha wa Mtume Muhammadin sayyidi khalqillah, Muhammad bwana wa viumbe wa Mwenyezi Mungu, al-arabiyyi tahiri al-awwah, Mwarabu aliyotakasika na mwenye kuugulia kwa kunyenyekea mbele ya Allah. Al-awwah, inna Ibrahima kana la awwahun halim. Hiyo ni tafsiri ya jumla. Ufafanuzi wa tafsiri ya maneno hayo, Shekhe anasema, musannif, mtunzi wa kitabu anasema, aqulu, nasema, as-salatu lughatan, swala kilugha, al-atf ni kuonesha upole, kwa sababu as-salatu bimaana al-atf, upole, huruma, kuathirika ndani ya moyo. Fa in udhifa ila Allahi ta'ala, na ikiwa neno hili swala litaegemezwa kwa Allah atoshe, summiya rahma, huitwa rahma, ni rehma. Na katika masomo ya nyuma tukirudi huko tulielezea kuhusiana na swala la rahma kupitia yale majina mawili Arrahmani Rahim. Kwa hiyo ukirudi kule nadhani utapata tafsiri pia nzuri kwa yale tuliyoyabainisha kwa kadri ya uchache wa maarifa yetu. Kwa hiyo ikiegemezwa kwa Mwenyezi Mungu neno hilo swala, sumia rahma, huitwa kuwa ni rehma. Sasa ni rehma hakikatan au majaza, utarudi kule. Au ila almalaikati, au neno hilo swala likiegemezwa kwa malaika, istighfaran, inageuka inakuwa ni istighfar. Neno hilo swala likiegemezwa kwa malaika inakuwa ni istighfar. Au ila ghairihima, au nje ya Mwenyezi Mungu na hao na malaika, duaan, hiyo inakuwa ni dua. Fahiya maqulatun ala hadhihi almaani bilishtiraki almanawi. Kwa hayo ni maneno juu ya hizi maana. Maqulatun, kwa maana ile neno swala iliyotamkwa hapo liko juu ya hizi maana bilishtiraki almanawi, kwa neno moja limeshirikisha maana tatu. Maana swala maana ya dua, as-sala maana ya istighfar, as-sala bi maana ya rahma. Ni neno moja linakuwa lina tafsiri zaidi ya moja, na hii katika usuli tafsiri kama tutavyokuja kuona pia katika usuli fiqhi, ni maneno haya yameelezwa vizuri. Watarannumu, tumeona pale thumma salatullahi ma tarannama. Ndio Sheikh anasema watarannumu, nini maana yake? Taghani ni kughani, kuimba. Kwa hapo sema umma salatullahi ma tarannama, kisha rehma za Mwenyezi Mungu madamu kwa watu wanaendelea kuimba. Walisu, na pale Neno isu limetumika pale, alibilu ni ngamia. Ngamia na majina mengi. Wahadiha, na mswagaji wake, bimaana saiquha, yani mwenye kuziswaga ngamia hizo. Almughanni laha, akiwa ni mwenye kuimbia au kuziimbia ngamia hizo. Unajua katika tabia za ngamia, utapomuimbia alafu ukiwa unamfanyiza haraka kutembea, hutembea kwa spidi sana. Hiyo ndio katika tabia yake. Na ukiacha ukawa mzito, na yeye anazubaa hapo, anakuwa hafanyi spidi ya kutembea. Liyahsula laha nashati fi sairi, ili ipatikane kwa ngamia yule uchangamfu wa haraka za kutembea. Ndio akasema hadin yasuqu al-isha, mswagaji akiswaga ngamia, fi ardhi lhima, katika ardhi iliyopigwa marufuku makafiri kukaa pale. Utaona ubainifu wake. Neno hilo lingine walhima, Sheikh anatafsiria almamnuu min qurbihi, yani ni mwahala pamepopigwa marufuku, hutakiwi kupasogelea. Karai yara haula alhima, kuna hadithi hiyo. Anasema walmuradu bihi, na muradi wa neno hilo hima, muradi wa neno hilo ardhul Hijaz, ni ardhi ya Hijaz, Maka na Madina na sehemu nyingine katika nchi za Khalij Arabuni huko Jaziratul Arab. Limani'il kuffari, kwa ajili ya kuwazuia makafiri, kuwapiga marufuku, minal iqamati biha, kuto kuweka makazi katika ardhi hiyo. Ndio aliposema thumma salatu llahi ma tarannama hadi yasuqu al-isha fi ardi al-hima. Walmaqsudu talabu at-ta'bidi as-salah bijumlatiha la ta'qiti. Walmaqsudu, na kinachokusudiwa kwa hayo maneno hayo, talabu ta'bidi salah, ni kuhitajia milele wa kudumu ile swala, bijumlatiha, kwa ujumla wake, la taaqiti, si kwa wakati maalum, kwa sababu kuimba kunaendelea siku zote, watu wanaimba, ndio maana yake. Wanabiyu, na kuna neno pale nabii, kwa maana anasema ala nabiyina alhabibi alhadi ajalli kulli natiqin biddadi. Sasa tafsiri neno nabii, wanabiyu insanun, tafsiri yake nabii ni nani? Ni mwanadamu. Uhiya ilaihi bishar'i, aliyofunuliwa sheria kwake. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya, sema mimi ni kiumbe mfano wenu, nafunuliwa wahi. Maneno haya wanazuoni wetu wa kitarika wameelewa vizuri sana, wakasema nabiyu basharun la kalbashar. Na maneno haya ni mazuri mno, japo inaweza kuwa yasieleweke kwa baadhi ya watu vizuri. Waweza kukuuliza, kwani sasa sio kama mwanadamu ni nani? Jini au malaika au nani? Hapana, ni mwanadamu, lakini hana material kama ya siku ya kwetu, kajitofautisha. Mwenyezi Mungu amemtofautisha Bwana Muhammad kwa material mengi tu, mpaka kuwashinda mitume wenzake. Kwa ni mwanadamu, lakini si kama wanadamu wengine, kama tunavyosema alimasi, tanzanite na mawe mengine ya thamani, yote ni mawe, lakini hayawi si kama mawe mengine. Mfano wake tu kawaida tu.
Tanzanite au almasi ni jiwe, lakini si kama mawe mengine, lakini ni jiwe katika ujumla wa mawe. Na almasi ni mawe, ni jiwe, tanzanite ni jiwe, na mawe mengine ni yanaitwa ni mawe, lakini yametofautiana na mawe mengine kwa material na thamani. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu katofautisha tu kwa vitu kama hivyo na vingine vingi vinatofautiana, japo majina ni yale yale, kufanana kwa majina si hoja kufanana kwa daraja na kufanana na hali. Bwana Mtume alikuwa anaona mbele na anaona nyuma ya kichwa. Sasa wewe unaona hivyo. Kwa insanu uhiya ilaihi bishar'i, ni mwanadamu lakini alifunuliwa kwake wahai na mambo mengine mengi yaliyomtofautisha na wengine wanadamu wengine, mpaka wake zake, ya nisaa an-nabi, ya nisaa an-nabi lastunna ka ahadi minan nisa. Amesema ya nisaa an-nabi, ya nisaa an-nabi, enyi wake Mtume, lastunna ka ahadi minan nisa, nyinyi si kama wanawake wengine. Kwa nini? Wametofautiana tayari, kwa sababu wamepata sharfu ya kuwa na mume wao ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni maneno kidogo wengine hawaelewi, lakini ndio tunaenda hivyo hivyo, ndio kawaida ya dunia, hamwezi kukubaliana katika kila kitu. Fa in umira bitabilighihi, ikiwa nabii yule ataamrishwa kufikisha risala kama vile Bwana Muhammad alivyoambiwa, ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik, summiya rasulan aidha, huitwa pia ni rasuli, kwa anakuwa na cheo viwili, kwa nabiyun. Wa huwa bilhamza minan naba, kwa nabiyun tutasema hivyo bilhamza, nabiyun ay min alkhabar. Fayasihu an yakuna bimaana fa'il, inasihi kuwa pia katika maana ya fa'il, biitibari, kwa kuzingatia annahu, kwamba yeye mukhbir, ni mwenye kuelezwa, mwenye kuambiwa, bikasri alba, mukhbir anillahi azza wa jalla, ni mwenye kuelezwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au bimaana mafuuli, au kwa maana ya mafuul, biitibari, kwa kuzingatia anna Jibrila akhbarahu, kwamba Jibrilu alimwelezea anillahi ta'ala, kutoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa biliyai, na kwa yeye nabiyun, yani minan nabwa, nabiyun itakuwa minan nabwa, wa hiya rifa, nao ni kule kunyanyuka cheo. Wa rafa'na laka dhikrak. Fayasihu an yakuna bimaana maf'uli, na inasihi kuwa katika maana maf'ul pia, liannahu marfu'u rutba, ni mwenye kunyanyuliwa daraja an ghairi, kuliko wengine, akawa juu kuliko wengine. Au fa'il, au kwa maana ya fa'il, lirafihi ghairahu, kwa kuwanyanyua yeye mtume wengine, kwa sababu yeye ndio mwenye kufanya kazi ya kunyanyua, kwa maana ya fa'il. Idh, kwa vile ma min marfu'in, hakuna kilichonyanyuka katika viumbe, illa wababu rifaatihi nabii sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa na mlango wa kunyanyuka kwake, isipokuwa alipita kwa mlango wa Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwezi ukanyanyuka ukafika peponi ukafanya lolote bila kupita kwa Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walhabibu, tumeona katika neno pale kuna habibu. Yasihu an yakuna bimaana fa'il, inasihi kuwa kwa maana ya mtendaji, au bimaana maf'ul, pia kwa maana ya maf'ul. Alhadi bimaana tumeona pale alhadi ni nini? Almurshidu ghaira, ni mwenye kuwaongoza wengine. Wa ajali bimaana a'zam, yani alotukuka zaidi. Wa kulli natiqi bidadi, na kila mwenye kuongea lugha ya Kiarabu. Ashara bihi ila qawlihi sallam, ameashiria mwandishi kwa kauli yake Mtume, fi maruya anhu mutakallama fihi bilwad', Akiashiria akizungumzia hilo, japo wanazuoni wameleta maneno kupitia hadithi hii kwamba ana afsahu man nataqa bidadi baina anni min Quraish. Wengine wanasema ni hadithi maudhu. Hadithi maudhu hii wanazuoni wa ilmu mustalah, wengine wameidhofisha. Almuhimu haikuthibiti. Wa maqsuduhu thanau ala Mustafa, na makusudio yake ni sifa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, likamali fasahatihi, kwa ukamilifu wa ufasaha wake. Kwa ufasaha Bwana Mtume ni fasaha kuliko wengine wote. Kwa hiyo japo hadithi hii haikuthibiti au ni maudhuu au ni dhaifu, lakini Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni fasaha zaidi. Likamali fasahatihi, kwa ukamilifu wa ufasaha wake. Kwa hakuna alomfikia daraja Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ufasaha. Wa fi baadhi nusakhi, na katika baadhi ya nusakhi imekuja ala nabii istafahu alhadi ajalli natiqi biddat, ajalli kulli natiqin biddat. Kwa hiyo hivyo, wa Muhammadun, na neno Muhammad alamun ni jina la utangao, ala dhatihi, juu ya dhati yake yeye Muhammad. Sayyidi khalqillah, amesema hapo Muhammadin sayyidi khalqillah. Nini maana sayyidi khalqillah? Ay afdaluhum wa ashrafuhum ala al-itlaq. Muhammad ni mbora wao mtukufu wao kwa makubaliano ya viumbe wote. Muhammad ni bora kwa ujumla, yani ala al-itlaq, bitafdhili min al-maula subhanahu wa ta'ala, kwa kufadhilishwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, bidalili, kwa dalili, ana sayyidu waladi adama wala fakhar, mimi ni bwana wa watoto wa Adamu wote wala si fahari kwa hilo. Wa amma ma warada min al ahadithi dallati ala nahyihi an tafdhilihi ala ghairihi min al anbiya, ama zile hadithi zilizokuja mbalimbali kujulisha juu ya makatazo yake kuto kumfadhilisha juu ya wengine katika manabii. Faajabu anha biajwibati, wanazuoni wetu walijibia maswali hayo kwa majibu mbalimbali. Minha, miongoni mwa hayo, annahu qala dhalika tawadhu'a minhu sallallahu alaihi wasallam, aliyasema hayo kutokana na ile tawadhu yake sallallahu alaihi wasallam iliyotokana na yeye, na hiyo ni kawaida, natakiwa sisi tuwe hivyo. Wal arabiyi, tunaona pale kumekuja tamko wa neno arabiyi nisbata ila al-arab, hiyo ni nisba kunasibishwa na Waarabu. Watahir, kuna neno tahir pale bimaana munazzahu hissan wa maana, ni mwenye kutakaswa kwa hissan wa maana, yani ni msafi kwa kuonekana na kwa kuto kuonekana, kwa maana ndani na nje. Anshaibat wasfin mukhilli bishaiin, kutokana na kila chenye kuchafua sifa, chenye kutia dosari chochote kile, min kamalihi, kutokana na ukamilifu wake. Swaghiran au kabira, alipokuwa mdogo au mkubwa. Kabla nubuwa wa baadaha, kabla ya utume na baada ya utume. Amdan au sawa, kwa makusudi au kwa kusahau. Mtume alihifadhiwa, Mtume alihifadhiwa katika hatua zake zote. Wal awahi, na awahi kathiru taauhu min khashyati llahi taala, ni mwingi wa kuugulia kutokana na kule kumwogopa kwake Allah subhanahu wa ta'ala, kumnyenyekea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad warada annahu kana yusma'u li sadrihi sallallahu alaihi wasallam azizun ka azizil mirjal, hakika ilikuwa ikisikiwa kutoka kwenye kifua chake Bwana Mtume sallam mungurumo kama mungurumo wa sufuria la maji likiwa jikoni linapogoma. Ay ghilyani ka ghilyani alqidr, kwa maana uchemkaji kama uchemkaji wa sufuria.
Anna alkhawfa ala qadari alma'rifa, kwa sababu hofu ni kwa kadri ya utambuzi. Kila unapokiogopa, unapokijua kitu unakiogopa zaidi. Wa huwa a'rafu khalqillah, na yeye ni mjuzi zaidi katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Taala kwa kumjua Allah. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni tafsiri ya jumla ya maneno yetu haya. Thumma salatu llahi ma tarannama hadi yasuqu al-isa fi ardi al-hima ala nabiyyina al-habibi al-hadi ajalli kulli natiqin bid-dad Muhammadin sayyidi khalqillah al-arabiyyi tahiri al-awwah. Hiyo ilikuwa ni tafsiri ya jumla na tumeweka sharehe kidogo. Sasa inshallah tuweke na sisi taaliki maneno hayo kwa kadiri ya vile tutavyojaliwa kurudia rudia haya maneno. Katika kurudia rudia ndio katika kuelewa, kama Sheikh alivyosema, thumma salatu llahi ma tarannama hadi yasuqu al-isa fi ardi al-hima. As-salatu llah, as-salatu fi lugha, swala katika lugha kama tulivyoona, almaili wal atf, mailu shay'in ala shay, ni kumili katika kitu fulani na ile kuathirika ndani ya moyo, mapenzi, yani kumili kitu juu ya kitu kingine. As-salatu fi lugha al-atfu kama tulivyosema, fa in udhifa ila Allahi ta'ala, ikiwa itaegemezewa hiyo swala ikaungiwa kwa Allah mtukufu, sumia rahma, tunasema hiyo inaitwa ni rehma. Tumesema kwamba ukirudi kule nyuma katika somo letu la Bismillahir Rahmanir Rahim tulielezea masuala haya ya rahma. Ukirudi kule kwenye somo hilo utapata darsa hii vizuri kabisa kwa kadri ya vile Mola alivyotujalia kutokana na uchache wa maarifa yetu. Yani sallallahu ala fulani bimaana rahimahu, yani Mwenyezi Mungu amswalie fulani bimaana Mungu amrehemu. Au udhifa ila almalaika, au ikiungiwa hilo neno sala kama tulivyosema kwa malaika, bimaana sallat almalaikatu ala fulani, bimaana astaghfarat lahum, malaika umfanyia swala fulani, bimaana istighfari zao kwa wale watu au kwa ule mtu. Au udhifa ila ghairihima, ama ikiungiwa hiyo swala neno swala kwa asiyokuwa Mungu wala malaika, inakuwa ni dua. Summiya dua, huitwa ni dua. Sasa anna almu'minina yusalli ba'dhuhum ala ba'dhin yad'u ba'dhuhum li ba'dhin, wanaswaliana wao kwa wao, kwa maana wanaombeana dua wao kwa wao. Tukasema fahiya maqulatun ala hadhihi maani bilishtiraki almanawi, kwa hilo ni neno lililotamkwa juu ya maana ambazo ni zinakuwa ni neno limeshirikisha maana zaidi ya moja, ambayo inakuwa ni mujmal. Mujmal utakuta ni neno moja linabeba tafsiri zaidi ya moja. Kalimatu salatu min Allahi rahma wa min almalaikati istighfaru wa baina nnasi dua fahuwa mushtarakatu baina hadhihi maani thalatha. Kwa hiyo ikipelekwa kwa Mwenyezi Mungu neno hilo swala inakuwa ni rehma, kwa malaika inakuwa ni istighfar, neno hilo hilo swala. Kwa watu swala inakuwa ni addua. Zimekuja aya nyingi, huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatahu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila nur, kwenye sura Ahzab utakuta aya hizo, au inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Basi neno swala hapa lina maana tatu, lakini lina maana ya nne kwa maana ya kisheria. Aqimu sala, Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqi llaili. Aqimis sala, as-sala hapa itakuwa ina maana pia ya kisheria, haitakuwa kwa maana hizo zingine tena, itakuwa ni kwa maana sasa ya kisheria kwa utaratibu wake. Anasema thumma salatullahi ma tarannama. Tumeona baada ya kulitizama neno sala, ma tarannama, yani watarannamu huwa taghanni. Tumesema kutarannam maana ni kuimba mwimbo. Tarannama fulanu bimaana taghanna, ameimba fulani. Tarannama fulani, katarannam fulani bimaana taghanna, bimaana kaghani, kaimba wimbo. Haya, tumeona hadin yasuqu al-isa fi ardi al-hima, wal-isu hiya al-ibilu. Isu ni naye si mwingine ni ngamia. Hadin yasuqu al-isa, hadi ni nani? Wal-hadi huwa saiqu alladhi yasuqu al-ibil, kwa maana ni mswagaji ambaye anaoswaga ngamia. Saiquha almughanni laha, bimaana mswagaji wake, bimaana mwenye kumuimbia wake ngamia, yani yule mwenye kumuimbia ngamia, kwa sababu kawaida ngamia hupenda kuimbiwa. Kwa hiyo yule ambaye anazoswaga ngamia ambaye ndio hadi, huwa ni mswagaji akiwa yuko anaimba. Liyahsula laha nashatun fi sairi, ili ipatikane kwake ngamia yule uchangamfu na haraka katika mwendo. Kwa nini? Kadima kana nnasu yusafiruna safaran tawila biibili wa min tabi'ati al-ibili, yani min tabi'atiha annaha idha anshada laha sahibuha. Yani zamani watu walikuwa wanatembea safari ndefu kwa ngamia. Sasa katika miongoni mwa tabia za ngamia ni kwamba atapoimba mwimbaji, idha anshada laha sahibuha, yani atakapomwimbia yule mwenye ngamia yule ambao ndio saiq yasuqu liibil, yule mswagaji anaoswaga ngamia, idha masha yunshidu shi'ri, anapotembea kuwa anaimba zile shiri zile, wa yusri, alafu anafanyiza haraka, fatusri'u liibil, na ngamia anafanya haraka fi mashiha, katika mwendo wake. Wa in abtaa, ikiwa huyo saiq mswagaji ambaye akiwa mzito, abtaat fi mashiha, na yeye ngamia anakuwa mzito katika kutembea kwake. Hii ni kawaida ya ngamia kwa wale ambao wameishisha Arabuni, nadhani ni hali wanaifahamu, hasa wale wanaoenda kuishi mabladi kule, mabladi blad, wanaona hizi hali na ni mambo ambayo yanajulikana. Lakini hata Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja imepokelewa katika tarehe, lamma raa Anjashata, kuna bwana mmoja anaitwa Anjasha radhiallahu ta'ala anhu, yunshidu lilibili, alikuwa akiimba kuwaimbia ngamia, wa yusri'u biha, akiwafanyiza haraka, alikuwa anaimba afu anawachapikisha waende mbio mbio. Lakini walilibili tahmilu nisa, wale ngamia wamebeba juu yao kuna kina mama. Sasa Mtume alivyoona ile hali akamsemesha Anjasha, rifqa bil qawarir, taratibu, taratibu, usiende haraka, kwa sababu wale ngamia walikuwa wamewabeba wakina mama. Akamwambia ya Anjasha rifqa, polepole, khafif, punguza bwana, kwa haya hizi chupa zilizobebwa katika ngamia hawa, kwa maana kwamba Mtume ameita wale wanawake qawarir, ni vyupa vya vioo. Lianna hadha in shadda sayajalu ibla tusri'u, Itamfanya ngamia wafanyize haraka kutokana na nashidi hizo. Kwa hiyo kawaida ya ngamia ukimwimbia, ukifanya tashdid, ile kuimba sana, Yani ukikazana ile kuimba basi na yeye anafanyiza haraka, anakwenda sasa. Sasa wanawake hilo jambo linaweza kuwaletea shida, na njia ambazo zile ni za mawe majabalini, wanaweza wakadondoka. Sasa mtunzi akasema yale maneno yake hapo kwamba thumma salatullahi ma tarannama hadi yasuku al-isha fil ardi al-hima. Yani alikuwa anakusudia nini? Alikuwa anakusudia yusalli ala nabii salatan daimatan mustamirra, yani kwamba yeye, sababu mtu asije akafikiri kwamba kumefungwa muda maalumu wa kumswalia mtume. Yeye makusudio yake pale ni kumswalia mtume muda wote kwa kudumu. Yani ana usalli ala nabii ma dama an-nasu yusafiruna wa ma damu yunshidun, yani mimi namswalia mtume muda wote madamu watu wanasafiri na madamu watu wanaendelea kuimba, kwa sababu duniani hakukatiki kusafiri na hakukatiki kuimba watu. Wannasu yusafiruna daiman wayunshiduna daiman. Watu wanasafiri siku zote, wanaimba siku zote. Kwa hiyo inna salata ala nabii mustamirratun la tanqati. Kwa maana yake alikuwa anakusudia swala ya mtume ni yenye kuendelea isiyokatika. Ndio aliposema thumma salatullahi ma tarannama, yani muddata ma taghanna hadi, yani huwa saiqu yasuqu al-isa, yani yasuqu al-ibil, yani kwa muda ambao mwimbaji ataendelea kuimba kwa kusaga ngamia wake. Fi ardhi al-hima, kama tulivyosema, ardhi al-hima hiya ardhu al-Hijaz, kama vile Sheikh mwenyewe alivyotuambia hapo, ardhi al-Hijaz. Ala nabiyina alhabibi alhadi, tumeona hapo juu ya Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kipenzi chetu mwenye kuongoza umma. Ajalli kulli natiqin biddad, anasema annabiyu, tumeeleza huwa insan, ni mwanadamu. Uhiya ilaihi bishari, amefunuliwa yeye, kapewa sheria. Na tukasema annabiyu minan naba, imetokana na neno naba. Huwa al-insanu alladhi, yani ni mwanadamu ambaye auha Allahu ta'ala ilaihi bishari, yani Mwenyezi Mungu amemfunulia sheria. Na tumesema Muhammad ni mwanadamu, lakini si kama wanadamu wengine kwa matirio yake Mwenyezi Mungu aliyomwekea. Fa in umira bitablighihi summiya rasulan aidha, tumesoma hapo kwenye kitabu chetu kwamba ikiwa Muhammad ataamrishwa kufanya, yani ikiwa yule nabii ataamrishwa kufikisha risala, wakati huo sasa atakuwa na kofia mbili, ataitwa rasulan. Idha umira bitablighihi, pili atapokuamrishwa kufikisha, fa huwa nabiyu wa rasula, atakuwa na vyo viwili, nabii na rasul. Wa in lam yu'mar bitablighihi fa huwa nabiyu faqat, ikiwa hakuamrishwa kufikisha huyo ni mtume tu. Haya, wa huwa bilhamzi, na tukitumia hamza tutasema nabiun, tumeeleza kule, yani minan naba ay min alkhabar, nabiun tukana na khabari, yani minan naba ay min alkhabari. Fayasihu an yakuna bimaana fa'il, tuliona yasihi kuwa kwa maana ya fa'il, yani mumbi bimaana mukhbir bikasri alba'i, kwa kubei ukiwekea kasra, biannahu yumbiu anillahi ta'ala, yani yeye kwa kuwa anaambiwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Ai yukhbiru anillahi azza wa jalla, anaelezwa, ni mwenye kuelezwa na Mwenyezi Mungu mtukufu. Wayajuzu, pia inafaa yakuna bimaana almaf'uli, kuwa kwa maana maf'uli, an yakuna mumbaun, yani mukhbar. Mumbaun bimaana mukhbar, mukhbar ule bimaana fa'il, mumbiun bimaana mukhbir, bimaana maf'ul hapa itakuwaje? An yakuna mumbaun yani mukhbar, ule mukhbir kwa ismu fa'il, mukhbar bi maf'ul. Nini maana yake? Biitibari, kwa kuzingatia anna Jibrila, kwamba Jibril yukhbiruhu anillah, anakuja kumweleza kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa tukisema hadha nabiyun itakuwa bilhamza, nabiyun. Wa idha qulna nabiyun bilya, na tukisema nabiyun bilya kwa ye, tusitumie tena hamza. Nabiyun bilya kwa ye, minan nabwa, itatokana sasa na nabwa. Nabwa ni nini? Wanabwatu hiya alulu warifa. Nabwa inakuwa ni ule kunyanyuka juu na cheo, ndio hiyo alulu warifa, ni maana moja. Fayasihu an yakuna bimaana maf'uli, lakini pia inasihi kuwa kwa maana ya maf'uli. Yani an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam marfu'u, kwa Bwana Muhammad ni mwenye kunyanyuliwa, kanyanyuliwa, lianna Allaha rafa'ahu ala khalqi, ala alkhalqi, Mwenyezi Mungu kamnyanyua Bwana Muhammad juu ya viumbe vyote. Lakini pia Mwenyezi Mungu alivyomnyanyua Bwana Muhammad ala alkhalqi waja'alahu nabiyya, na akamjalia kuwa ni nabii. Pia yasihu an yakuna bimaana maf'uli li'annahu marfu'u rutbati an ghairi. Inajuzu kuwa kwa maana maf'uli kwa kuwa yeye mtume ni mwenye kunyanyuliwa kidaraja kuliko wengine. Wa rafa'na laka dhikrak. Au bimaana fa'il, au kwa maana ya fa'il pia inaweza ikawa bimaana an-nabii sallallahu alaihi wasallam huwa rafi'un, yeye ndio mwenye kunyanyua. Liman, kumnyanyua nani? Li umma, kwa ajili ya kunyanyua umma. Lil umma, huu umma umenyanyuliwa huu, hakuna aliounyanyua isipokuwa ni Bwana Muhammad. Kwa maana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndio sababu ya sisi kunyanyuka. Kuntum khaira umma arrafi'un, Bwana Muhammad yeye ndio mnyanyuaji. Liman yattabi'uhu, kwa yule atakayemfuata. Kwa sisi umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika sisi tuliomfuata, kuntum khaira umma, ndio akasema in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Yani maana yake hasa ilikuwa ni kwamba hamuwezi kupata daraja na kunyanyuliwa kama mkupita kwangu. Kwa Bwana Muhammad yeye anamnyanyua yule atakayemfuata. Kwa hapo yajuzu an yakuna bimaana mafuuli au bimaana faili, zote inajuzu kuwa bimaana kwa maana mafuuli au kwa maana ya fa'il. Mnyanyuliwa daraja Bwana Muhammad kuwashinda wengine, au mnyanyuaji daraja biraf'ihi ghairahu, kwa kule kuwanyanyua kwake wengine. Idh Kwa vile ma min marfu'in, hakuna mwenye kunyanyuka, kunyanyuliwa au alionyanyuka juu, illa wababu rifaatihi an-nabii sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa mlango wa kunyanyuka kwake, kunyanyuliwa kwake, isipokuwa ni mtume. La ahada yartafi'u min ummati Muhammad illa wa tariqu rifa'atihi an-nabii sallallahu alaihi wasallam, hakuna yoyote anaweza kunyanyuka akapata daraja akaenda peponi au katika maisha ya dunia akatoka hatua moja kwenda nyingine, isipokuwa apite mlango wake ni kupita kwa Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo la ahada yartafi'u min ummati Muhammad illa wa tariqu rifa'atihi an-nabi, isipokuwa njia ya kunyanyuka kwake apite kwa mtume. Tumswalie sana Bwana Mtume, tumpende sana Bwana Mtume, tumtangaze sana Bwana Mtume. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Hakuna mtu anaweza akafanikiwa kama hakupita katika mlango wa Mtume Muhammad. In kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, piteni katika mlango wangu, yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum. Lakini Mungu atakupendeni na ndio itakuwa sababu ya kufutiwa madhambi. Huwezi kufutiwa madhambi kama hukupita kwa Bwana Muhammad kabisa kabisa. Walau annahum idh-dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul lawajadu llaha tawwaban rahima. Ni lazima watu tujitoe sana kwa Bwana Mtume Muhammad. Usiogope kukasema utafirisika. Toa kila kitu chako, toa nguvu zako, toa mali zako, toa kila kitu chako kwa sababu ya Mtume, kwa sababu Mtume yeye, kwa hapo tulipokuwa tukielezea, yeye ni fa'il, kwa maana ndio mwenye kufanya kazi ya kuwanyanyua watu, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwapeleka katika mafanikio. Kwa hiyo ukitaka mafanikio, pita katika njia na mlango wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie taufik na rehma na baraka kwa hichi kichache. Alkamalu lillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani tutaendelea na darasa zetu insha Allah, Allah atakutujalia.